Mambo vipi? Hii hapa ni The Outsiders. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Jacob pamoja na Chris Favors. R. Kelly yupo katika kile kinachoitwa Suicide Watch.
Yeah.
Na hii ni kutokana na kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela katika moja ya makosa yake, kwa sababu ana makosa mengine mengi sana ambayo bado hajatolewa hukumu. Lakini hii ni kutokana na unyanyasaji wa kingono, kutembea na watoto wadogo na nini. Nakumbuka ile documentary ya Surviving R. Kelly ilivyovumbua vitu vya ajabu mpaka nikawa nimebaki mdomo wazi kwamba huyu binadamu alikuwa anawezaje kufanya uzinzi huu.
Yeah.
Na sio uzinzi tu, kwa sababu mtu anaweza kufanya uzinzi na watu ambao wana rika moja na wanaridhia.
Ridhia.
Yeah, sure.
Lakini yeye alikuwa anafanya na teenagers miaka 13, 14, 15 na kuendelea, na ushahidi ulikuwepo. Wale kina dada ambao sasa hivi washakuwa wakubwa wakawa wanasimulia mambo aliyokuwa anafanya. Nadhani hii ndio ilisababisha kesi yake ichukuliwe serious zaidi, kwa sababu miaka ya nyuma alishinda na vitu vikaendelea kama kawaida. Kwa hiyo sasa kutokana na makosa hayo hukumu imetoka na amekwisha kaa sana jela jamaa.
Unajua hii ilianza miaka 2019 hivi jamaa hizi story na nini muda kuja mpaka huku.
Unaona? Muda sana Yani kashakaa sana.
Sema mimi kwenye haya maisha nimekuja kujifunza kitu kimoja. Unajua tunaweza tukawa tunaonekana kwa watu tupo sawa, tunawa inspire watu, tuko positive kwenye jamii. Watu wanapenda kile ambacho tunakifanya. Maybe mtu mmoja mmoja pia kiwanadamu, yani kila mmoja ana mapungufu yake. Lakini kama hiki ambacho kimeweza kumtokea R. Kelly, ni kweli. Sometimes unajua kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unavifanya ni dhambi, lakini mpaka hata shetani pia anakuwa anakushangaa. Anasema huyu mbona kama so mfuasi wangu, anajitenga na kaa pembeni kabisa.
Ya umezidi sana. It's too much.
Yeah. Makosa ni makubwa unajua, na ukiangalia heshima ambayo jamaa amekuwa nayo kwa muda mrefu sana kwenye game, the way ambavyo generations na generations upande wa muziki wa R&B wamekuwa wakimfuatilia, the way ambavyo R. Kelly wamekuwa wakimfahamu kupitia muziki, amekuwa akizungumziwa kupitia muziki, wakimuita kama king wa R&B. Juzi nimeweka story yake bana, wakaipiga na nini, yani mpaka YouTube wanamkataa sasa hivi.
Unapigwa njano bana.
Mimi nimejiuliza tatizo, Instagram page yake wameifuta.
Yaani hauwe monetized.
Sura yake imekuwa banned.
Sijui ukiangalia digital platforms sasa hivi ni ngumu kupata kazi zake za kimuziki. Yani ni ukurasa mwingine ambao watu tulikuwa tutegemei kabisa kuhusiana na msanii R. Kelly.
Yeah.
Lakini nahisi pia unajua ni funzo kwamba kwenye haya maisha unaweza ukabadilika muda wote saa yote usipokuwa makini.
Of course.
Unapokuwa unazipiga hatua, sometimes it's better ukipiga hatua tano, geuka kuangalia nyuma kule ambako unatoka na kule ambako unaelekea. Na ukiona watu wanakuheshimu, inabidi uwe makini sana, kwa sababu ni kitu kidogo tu ambacho unaweza kukifanya ukaharibu kila kitu kwenye maisha yako. So R.
You're right.
Kelly pia ni moja kati ya mfano. Tunaweza tukawa tunajifunza kupitia mashairi na muziki, lakini pia ta lifestyle na mambo ambayo watu wanakuwa yanawakuta. Tumeona watu wengi sana wameweza kudrop kupitia matumizi ya madawa kulevya, wana drop kimuziki, wanafanyaje. Lakini unaona makosa kama haya, sijui kutembea na watoto wadogo, kuwanyanyasa kingono, mpaka inapelekea watu wanakaa behind bars muda mrefu kama sasa. Just imagine ana miaka 55 jamaa. Ina maana huyu tuseme Mungu akimsaidia anakuja kutoka akiwa na umri wa miaka 85. Ni umri mrefu sana, yes.
Kwenye ile hukumu yake ya kwanza
Na bado hapo
Lakini nafikiri ni miaka 15 ile, si day and night au?
sijajua kwa state kama waiko hiyo.
Nafikiri utaratibu wao ndio uko hivyo hivyo.
wanavyohesabu.
Lakini
Yani siku moja ni kama siku mbili.
no, bado tu ni parefu, almost kama miaka 70. So miaka 70 bado ana kesi mbili kubwa ambazo zinamkabili tena.
Unajua bwana, yani naweza kusema huu ndo mwisho wa career ya R. Kelly kiufupi, kwa sababu nakumbuka mwanzoni kabisa kesi ilivyoanza kuwa serious baada ya ile documentary kuwa imeshafahamika, imeonekana na ni watu wameyasikia yale waliyosikia.
Yeah.
Mwanzoni kabisa kesi imeanza kunguruma. Wasanii, achilia mbali tu taasisi ambazo zilikuwa zinajihusisha naye kumkataa, lakini pia nyimbo zake kuondolewa kwenye platform mbalimbali na nini. Baadhi ya wasanii ambao walishakuwa hata washikaji zake ama walishawahi kushirikiana kwenye kazi nao wakaonekana kuwa against na yeye. Tayari dunia kama ilishaanza kumtenga R. Kelly.
Kweli.
Msoto wote ambao amekaa gerezani, I mean, kipindi chote hiki akisubiria kesi yake kupatiwa hukumu na nini, ni kipindi kirefu sana kwa ambao tunakumbuka vizuri. Lakini tena unakuja kuchezea mvua ya miaka 30. Imagine ni kama wamemdidimiza na yeye mwenyewe ameharibu career yake kiufupi, kwamba like R. Kelly yule ambaye tulikuwa tunamheshimu, R. Kelly yule ambaye ametuburudisha kwa miaka mingi, R. Kelly ambaye ameitengeneza career yake kwa kipindi kirefu sana, kutengeneza heshima kubwa duniani, sasa hivi sio tena, yani ukurasa umebadilika kabisa, kwa sababu hata kama atatumikia kifungo chake akatoka akiwa hai kwa miaka mingapi, nobody atamrespect tena kwa aliyofanya. Na wenzetu bora hata huku kwetu mtu anaweza kusema umeingia jela ulifanya makosa gani, ukitoka labda itachukua time utajisafisha utakuwa sawa. Lakini wenzetu ni kama umeshapigwa ile alama, umesha kudelete, umekudelete kabisa. Kwa hiyo hakuna tena hata kampuni ama watu ambao watakuwa happy kujihusisha naye. Yani ni kama aibu sasa hivi kushirikiana na mtu kama R. Kelly. Kwa hiyo ni kama jamaa dunia imemgeukia sasa hivi. Yani dunia yote imemtenga, anaenda gerezani ndo hivyo. Lakini pia hata kama atamaliza kifungo tena ana makesi mengine, hatujui atapigwa hukumu zitakuwaje.
Yeah.
Imagine. Kwa hiyo ni wakati mgumu sana na mbaya kwa R. Kelly, na umetokea kipindi ambacho yupo katika edge ya kwenda, I mean, kumalizia utu uzima wake. Sasa ni kama anamaliza kipindi cha maisha yake hapa duniani kwa mateso makali. Imagine una miaka 50 na kitu sasa hivi unaanza kuingia gerezani. Haitoshi tena, hatujui mvua nyingine itakuja ya miaka mingapi kwa makosa mengine alionayo. So unaweza kushangaa ndo ana spend maisha yake yote gerezani, which ni kama mwisho wa R. Kelly naweza kusema.
Yeah, na wanasheria wake wanasema wata appeal. Wao mwanzoni walisema kwamba anastahili kufungwa walau miaka 10 au less, na wanatoa sababu zao kwamba jamaa amekuwa katika hali ya umaskini na amekuwa abused wakati alipokuwa mdogo, kwa hiyo imemwathiri katika maisha yake ya ukubwani. Na ifahamike kwamba alipokuwa gerezani, unajua amekaa miaka 3 wakati anasubiria hukumu hii, kapitia msoto sana.
Yeah.
Kwanza alipigwa na mfungwa mwenzake mwaka 2020, lakini COVID pia ikamtandika ikiwemo humo ndani.
Yeah.
Na ifahamike pia kwamba anakabiliwa na mashtaka mengine ya sex abuse ambayo ni katika mahakama ya Illinois pamoja na Minnesota. Sasa hii iliyotolewa ilikuwa ni New York. Kwa hiyo maana yake ni kwamba shughuli ni nzito sana kwa R. Kelly. Na kama nilivyosema ni kwamba kiukweli ukiangalia kile ambacho R. Kelly amekifanya, muziki aliyokuwa anautoa, hits alizozifanya, leo hii R. Kelly anaonekana kama jitu tu fulani hivi, yani ile heshima yote imekwisha kwa makosa haya ambayo ameyafanya. Kwa hiyo kiukweli ni mbaya kuona kwamba mwisho wake umekuwa mbaya wa aina hii, usiokuwa na heshima. Na mpaka unajua kuna kile kipindi ambacho ile documentary imetoka Surviving R. Kelly, wasanii wengi wakawa hawataki hata kujihusisha nao.
Kabisa.
Yani kama ni mtu alishirikiana naye kwenye wimbo ataufuta ama atafanyaje, yani amepigwa kila kona.
Tafuta.
Kwa hiyo kiukweli wamesema kwamba yuko devastated na hukumu hii ambayo imetolewa, na sijui kama hata hii rufaa wakihangaikia, sidhani kama itasaidia, kwa sababu kiukweli
Kabisa. Unajua wanasheria ni kwa sababu wanalipwa, ndio maana hawawezi kukubali tu kushindwa kesi. Lakini mioyoni mwao, unajua rohoni kwao wanaona kabisa hii ngoma ishakuwa ngumu. Na ni kipindi ambacho maybe hata R. Kelly naye inabidi kuangaliwa, kwa sababu huu ndio muda watu waga wana commit suicide.
Yeah.
Sababu wanaona like mbona asielewi, mambo yashakuwa hivi, yani hakuna tena mwanga, ni kama giza, kila kitu kinakuwa kinafungika, vizingiti vya kutosha.
I'm done.
Hata nikisema nakaa humu gerezani pia inaweza katokea la kutokea, kuna wanaonichukia pia kwa haya, wakanifanyia uhasama, wakaniua na nini. Kwa hiyo kiukweli jamaa, I say, inasikitisha sana kuona amefika hapa alipofika R. Kelly yule ambaye tumekuwa tunamsikiliza, like hata leo ukisikia ngoma zake unapata feeling ya mziki mzuri na nini. Sasa hivi tunamzungumzia R. Kelly mwingine kabisa kwenye dunia nyingine.
Oh yeah.
Kwa hiyo inasikitisha kiukweli, inasikitisha, and I don't know, sijui, lakini naweza kusema amefika pabaya na haelewi, yani hakuna anayeelewa like what's gonna happen kwa R. Kelly kwa sasa hivi, na anawaza nini pengine kwenye kichwa chake, kwa sababu kwenye vitu kama hivi kiukweli mtu binadamu unaonaga tu hamna haja tena ya kuendelea kuishi, kwa sababu unaishi kufanya nini? Unaishi ili have fun, usaidie ndugu, enjoy na familia na nini. Sasa vitu kama hivyo tena R. Kelly sasa hivi havipati, ni maisha yeye na gerezani. Haitoshi tena, bado dunia yote inamuona kama kituko, kama ni shetani fulani hivi.
Yeah.
Sasa chuki ya dunia nayo kuchukia, mateso unayopata huku, I say ni kitu kibaya sana kiukweli.
Crazy hapo amesema kwamba jamaa yupo kwenye wakati mgumu na huenda ikampelekea hata kuchukua maamuzi ya kujiua. Story kubwa ambayo ilikuwa imechukua nafasi tayari last week over the weekend kumhusisha jamaa kwamba wamemweka kwenye wanasema suicide watch, yani uangalizi ambao unaweza ukamwepusha kuweza kuyachukua maamuzi yao. Yani ni kama jamaa wako serious kwamba hii miaka 30 na kuhusu hatutaki uiache kabisa.
Yani wanataka ateseke kweli.
Na vitu ambavyo wameweza kuvifanya kwa sasa hivi, Ni kwamba hata matumizi ya sahani, sijui vijiko, uma, kuna namna ambavyo wanampatia chakula, analia mkono, atumie kitanda, atumie godoro, atumie nguo maalum kama zile za watu wa magereza ambavyo wanazivalia kumwepusha asije kujinyonga.
Okay.
Lakini pia hata chumba ambacho ameweza kuwekwa, yani akiruhusu kuwa na source yoyote ambayo inaweza kupelekea kuwa na material ambayo inaweza kumfanya kujiondoa uhai. So unaweza kuona kabisa tayari wamejihakikishia kwamba huyu jamaa maamuzi haya wasije kuyachukua.
Okay.
Na ndio maana nimeweza kushangaa ni kwa nini packet inachukua, imefikia hatua jamaa anasema anaishtaki jela ambayo ameweza kufungwa, si umeona?
Yeah. Kwa sababu hii ya kumwekea hivi.
Kwa sababu hiyo ya anaona kama sio nzuri, kwa sababu amedai kwamba inazidi kumwathiri pakubwa sana.
Okay. Oh, yeah, you're right, you're right. So kweli anapitia kipindi kigumu, na unakumbuka kwenye kesi yake kile ambacho kiliibuliwa zaidi ni kuhusiana na ndoa yake na Aaliyah, ambapo kipindi hicho alikuwa na miaka 15, lakini wakafoji cheti aonekana na miaka 18 akamuoa, lakini ndo hivyo, unakumbuka ndoa ikavunjwa kutokana na kwamba ameoa msichana ambaye ni under age.
Yeah. Aaliyah alifoji umri akamoa, yes.
So kwa kweli R. Kelly ni ndo hivyo, mwisho wake ni mbaya sana. Guys, kulikuwa kuna verses hivi karibuni kati ya Omarion pamoja na Mario.
Yeah.
Mario, nikisema Mario namtaja huyo wa kwetu.
Yeah.
Na inaonekana kwamba Mario alimfunika vibaya sana Omarion.
Mario.
Yeah.
Unaona? Na utani ulikuwa mwingi sana baada ya hapo. So kikubwa kabisa, pamoja na kwamba Mario alimshinda Omarion, unakumbuka Ray J naye alipanda pale akaimba One Wish, kabeba mtoto, so alikuwa anapiga vocals ziligoma kabisa.
Yeah.
Yeah.
Unakumbuka kuna ile moment pia ambacho nilipenda kwenye versus battle, kipindi ambacho wanashindana kula matikiti maji, si uliona ile?
Oh yeah.
Yeah.
Omarion ndo alikuja na hiyo, sio?
Alafu unajua kitu kingine versus battle ambacho waga napenda ni jamaa selections ambazo wanazifanya kuwashindanisha wasanii wawili, yani wote ni heavy. Ukiangalia zilikuwa zinapigwa classic, huwezi amini mpaka kundi la Migos yani walienda kushuhudia live nani hilo pambano, yani kwa nani atakuwa ataibuka mshindi, kwa sababu ukizitazama classics za Mario ni heavy.
Yeah. Attention kwa kubwa.
Mtazame pia Omarion enzi ambazo alikuwa anatoa hits akiwa na kina B2K mpaka huku ambako anakuja huku, so
Yeah.
Na Mario mnyama mwingine ni.
ni hatari yani.
Unajua alichokuja kumuumiza Omarion ni pale ambapo alipandisha dancers watatu, akasema kwamba nimewaleta ndugu zako bwana, wale wakina B2K wengine
Yeah.
Yeah.
wako wanacheza pale na nini. Kwa hiyo wanasema kwamba Mario ni king of petty kwa sababu alikuwa anamtania sana nani. Unajua kwenye hizi verses sio tu hits zile, the way unavyomtreat
Yeah.
Mwenzako.
Unamroast mwenzio.
mwenzio, alimrosti sana bwana Omarion, na of course alikiri kwamba Mario alimchakaza, na nakumbuka aliweka posti ya jeneza kwamba nimemzika.
Yeah.
Sema unajua versus battle, I wish pia hata kwa Tanzania ajitokeze mtu au kampuni iweze kufanya kitu. Nilikuwa na wish sometimes unaona inapigwa yani huku tumuone Dudu Baya sawa, afu huku tumuone mtu kama Kalapina hivi eh. Zinashindanishwa heads, yani kwamba nani ambaye ni heavyweight, nani ambaye way back alikuwa na heads, au unachukua wasanii watu kama kina MB Dogg, si ndio, unaweka na kina PNC. Yani unajua kuna ladha fulani hivi ambayo tunaweza tukaipata na hata kuwafanya wasanii wa zamani ya kwamba bado kile ambacho walikuwa kikifanya tunakiheshimu pakubwa sana. That's why unaweza kuona reaction, audience engagement ni kubwa sana, unajua kwenye versus battles ambazo zinafanyika kwa stage. Yani kwamba ni wasanii hawapo sasa hivi kwenye map kwa muda mrefu sawa, lakini unaweza kuona reaction mashabiki wanavyofuatilia kwenye mitandao, zile platforms wanavyofuatilia moja kwa moja, audience ambao wanahudhuria kwenye tamasha husika, unaona ni kubwa. Na hisi pia in a positive way kwa Tanzania pia ikifanyika inaweza kuwa na reaction the same, kwa sababu unajua ukipata nafasi ya kusikiza ukatumia hata nusu saa kuzisikiza kazi za zamani, yani kuna feeling fulani ambazo unazipata kabisa. So just imagine unawashuhudia wasanii wawili ambao wanatumia zaidi ya risali moja kila mmoja kuzipiga kazi zake ambazo ni kubwa, kazi ambazo zamani zilifanya makubwa.
Okay.
Yeah.
Mimi niwaulize guys, mnahisi sustainability, mwendelezo wa verses, nahisi kama haiwezi kadumu kwa sababu kuna negativity nyingi sana na ile kuhofia kushindana kwamba mimi nitazidiwa, nitafanyaje, kwa sababu wengi sana wanaiepuka.
Yeah.
Nahisi kama haitadumu sana.
Kwangu mimi naona bado.
Ni kweli
Eh?
Mimi niko tofauti na Chris.
Unahisi itaendelea kuwepo?
Yeah, kwa sababu nilichokuja kujifunza ni kwamba wanatengenezewa mazingira moja kwa moja kwamba hii sio battle. Hatushindani kwamba kuonekana nani ni mkali. Yaani kwamba wanafuata ni just tuna nini tunasema tuna have platinum moment.
Okay.
Yaani kwamba tuna share the experience way back. Tulikuwa tunafanya nini, unaona? So ni mazingira fulani hivi ambayo tayari yani ni tofauti na notion ambazo sisi ambazo tumekuwa tunazichukua. Unaona mtu kama kuna baadhi ya wasanii ndio niliona, for instance kama Chris Brown alisema labda ashindane yeye na yeye mwenyewe kwa sababu ni mtu mwingine wa kushindana naye. 50 Cent alisema kwamba hawezi alikataa tu, na hata ukiangalia reason yoyote ambayo unaweza kuona ina mantiki hapana, lakini kuna muda akasema anatamani kuona versus battle ya Lil Wayne na Drake. So unaweza kuona kabisa ni wasanii wenyewe wanaogopa kuna nini, lakini bado wanatamani kuona ikiwepo. Sustainment naiona bado ipo kubwa sana.
mimi sioni kama itaweza kwenda mbali zaidi kwa sababu nyingi. Mbali na kwamba wanasema we just do it for the culture na nini, kufanya for fun, lakini bado kuna kale ka feeling kwamba yani baada ya pale nitaumbuka na nini, unajua tena.
Kama taumbuka hivi.
Mbali na kuwa umefanya hits nyingi, lakini nategemea pia unaenda kushindanishwa naye ni nani. Kwa sometimes watu kuhofia hicho wanaweza kushangaa wakawa wanaogopa. Hata 50 of course anaweza akasema ni mimi na hits nyingi, hakuna kushindana naye na nini. Lakini yote hii ni kwa sababu gani? Mbali na haya yote to have fun, lakini mwisho wa siku baada ya pale mitandaoni kuna nini? Okay, jamaa kakalishwa bwana, kakaa na nini. Utani huo sometimes wengine wanaona kama wanakuwa disrespected. Yani kuna yako ka feeling kwamba nakosewa heshima bwana, mimi ni mkubwa, nimetengeneza legacy yangu, siwezi nikaja kuivuruga kwa kitu kidogo kama hiki.
Yeah.
By the way, napata nini hata nisipofanya nakosa nini? Yani ukisha kutafakari yote hayo nadhani unaona okay, let me just chill, niache tu niendelee kubaki na heshima yangu. Kwa hiyo kitakachofanya isiwe na mwendelezo, I mean isiendelee kwa muda mrefu sana, kwangu mimi naona ni hivyo, kwa wengi kuhofia kupoteza heshima zao.
Na mimi naiona hiyo kwamba itafika sehemu itagota kama wasipobadilisha strategy na kutoiweka na kutoifanya iwe versus ya kushindana kama ilivyo, kwa sababu watashindwa kuwa wanapata wasanii wakubwa.
Yeah.
Kwa mfano Chris Brown kwenye hizi interview za kupromote albamu yake Breezy alikuwa akiongea, akiuliza sana swali la kwamba je, versus, je utaenda na nani utashindana naye? Ukimwangalia Chris unaona kama vile ni mgumu sana kufikiria kuingia kule, na wakawa wanatoa kwenye comments sasa watu wanatoa suggestion Chris anaweza akashindana nani, wakawa wanamtaja Usher kwenye Shade Room, nadhani waliweka the Shade Room. Nikawa naona Chris hapa hapana, Usher ni namba nyingine. So unaona hiyo kitu eh?
Yeah.
Kwa hiyo yeye mwenyewe Chris Brown hawezi kukubali, naamini kabisa, kwenda kufanya versus na Usher Raymond. Na of course Usher sidhani kama anajiamini kihivyo, kwa sababu huwezi jua Chris atakuja na technique gani pale. Kwa hiyo naona kwamba kadri miaka inavyokwenda, ile list ya wasanii wale hot kuwapata kwenye versus itakuwa ngumu sana. Labda watakuwa wanatumia wale wale wasanii wa zamani na nini. Huwezi kumweka labda Cardi B pale akakubali, sijui Nicki Minaj akakubali, Drake sijui nini.
Sasa imagine unaona mshindanishaji Cardi na Nicki kwa mfano.
Unaona?
How can you do that?
Yeah, hawezi kukubali.
Wezi.
Lakini mi bado nasema bado naiona ni swala la muda tu, kwa sababu ukiangalia hata selections za watu ambao wanawapick hawajazingatia sana kwenye era sasa hivi. Ndio maana unaweza kumuona mtu kama maybe sio Lil Pump yupo na Lil Uzi, unaona. Na ukiangalia hata wasanii ambao waliokuwa wanafanya
Wanadili na wasanii waliochuja.
Wasanii ambao hawana cha kupoteza.
yani yeah, ndio nao sema.
Yeah.
Yes.
Sasa hiyo, yeah, it doesn't make any
Yani sasa wenyewe unaona kama
Yaani
sense.
anavyosema sio kuchuja.
unasikia wana giant.
Mimi sijazungumzia katika kuchuja, yani nazungumzia watu ambao wapo kwenye era sasa hivi.
Sawa, asilimia kubwa.
Wasanii ambao they are not popping now.
Yes, yani wasanii wakubwa.
Na ndio maana unaona ndio maana unaona hata reaction, ndio maana nimesema kwamba tuna have fun, tuna share platinum moment ya kile ambacho tunafurahia, kile ambacho tuliwatengenezea mashabiki way back.
Eh?
Kitu ambacho Giant nataka nikueleweshe ni hivi.
Unaona?
Yani kuna aina ya wasanii mbili. Kuna aina ya wasanii ambao wanahitaji hivi sasa. Wanahitaji kwa sababu hawana cha kuzungumzia kwenye industry. They need this, yes.
Wameshachuja. Yeah.
Lakini kuna wasanii ambao wapo like wanafanya vizuri hata kama hatoi ngoma lakini yuko vizuri. Yani kwenye spotlight bado yupo na nini. Hawezi, anaona kabisa like hakuna kitu ambacho nina gain nikiwa kwenye versus zaidi ya kulose.
Zaidi ya kuumbuliwa.
Sasa mtu kama huyu hawezi, hata mimi tu just common sense, mimi siwezi nikaenda kwenye sehemu ambayo najua na lose, nitaenda kwenye sehemu ambayo najua na gain kitu, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ukija kuangalia hapo na hata angalia list ya wasanii wote ambao wamepita pale, asilimia kubwa ndio wale wale ambao hawana cha kupoteza, unaelewa? Yaani ukiangalia wasanii wote ambao wameshiriki kwenye versus, Wengi wao hawana cha kupoteza. Wengi wao wapo wanaheshima tu, lakini walikuwa tayari maybe hawana attention kubwa sana kwa wakati huu, au sio?
Yeah.
So hii ni kama imewarudisha, tuna throwback, tunakumbuka au nyama fulani bwana ilikuwa hivi na nini, utani, na mwisho wa siku maisha yanaendelea. Kwa hiyo wale wasanii ambao wanavyo vya kupoteza, trust me, hawawezi kushiriki hii kitu.
Na ukiangalia hata interview ya show wanazozifanya sasa hivi zinachukua muda mrefu sana ukilinganisha na enzi za ile corona, lockdown na nini, ilikuwa kila wiki yani kuna watu wanashindana.
Yeah. Itachukua muda.
Nadhani sasa hivi watu wengi sana wanahofia, yani mpaka mtu kumconvince, nadhani hata charges zinakuwa kubwa kwamba mimi unipeleke pale unianze kumbuka, inabidi unilipe kiasi kikubwa.
Yeah.
So mimi nachohisi ingekuwa wanaweza kutusikia kina Swizz pamoja na Timbaland ni kwa sababu wakati wanaanzisha hii walikuwa na wame vision ku create like a media platform fulani, unaona.
Timbaland. Yeah.
Lakini kwa mtazamo wa Verzuz sidhani kama itafika sehemu itagota, na I think they need to divert kidogo na kuitoa ile competitive nature ya Verzuz na kuifanya iwe kama ambavyo unaisema wewe platinum moment, isiwe ya kushindana, ni just
Nasema, yeah.
Yeah.
two people having fun, na sio kwamba kama ilivyo, kwa sababu imagine mtu kama Omarion anafikiriaje baada ya kuwa roasted hivyo.
Na Mario.
Na sidhani kama kuna watu walikuwa wanategemea Omarion kwamba Mario ange make
Yeah, kwa sababu kwa mitazamo kwamba Mario wanajua labda nyimbo zake mbili tu, labda ile inaitwaje ile Let Me Love You na mwingine nini, nyimbo fulani chache, lakini kumbe jamaa nazo na technique ya kuingia pale na alivyo on the stage na vitu kama hivyo.
mbili tatu nini, yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama ambavyo umesema ni kweli. Kwa hiyo naamini kabisa kwa mifano hii kuna watu wengi sana watakuwa wanahofia kwenda pale. Mtu kama 50 kwa mfano unaweza ukampata kwenye Verzuz.
Wezi. Unajua kitu kingine ambacho nataka tuelewe versus
The Game anamtaka Eminem, by the way.
Mi natamani sana nije
Eminem hawezi kubali.
hawezi
nione versus battle ya Ja Rule pamoja na Busta Rhymes.
sasa wanawezekana.
Busta ishaenda eh?
Sasa yeah.
Busta bado.
Basta bado.
Ndo
Busta bado.
Hao wanawezekana.
natamani
Basta ana nauma, Ja Rule naye sidhani kama ana cha kupoteza sasa hivi.
au Mary J.
Alafu
Blige na Lil Kim.
kitu kingine ni kwamba unajua kipindi wanaianzisha hii
Mary J. Blige na?
Lil Kim.
Sasa wanaendana vipi wakati huu ni hip hop afu
haiwezekani sasa.
I mean EVE na EVE na nani?
ni soul? EVE ameolewa na mzungu bilionea kule, hana muda na hiyo.
Hana time.
EVE.
Chris uko nasema
Unaelewa? So kitu ambacho naweza kusema, unajua walianzisha hii idea kwa sababu ya kipindi kile cha masuala ya corona, kukaa ndani na nini, yeah, just at least unajua hata msanii kipindi kile ufanyi show zaidi tu watu wakasikiliza mangoma, kwa hiyo hakuna sehemu unaonekana.
ehe, kubuy time nini. Yeah.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni platform mojawapo ya kama kujiconnect na mashabiki zako. Sasa hivi corona ni kama ipo lakini imepungua, hakuna masuala ya lockdown, shows zinaendelea.
Yeah, shows zinaendelea kama kawaida.
Sasa mtu anaona kuna haja gani wakati mimi leo na vimeo vya show kibao naenda kuonekana.
Yeah.
Leo nimekuwa roasted pale, naenda na show labda kutumbuiza sijui labda New York kama wapi huko, naendaje endaje, au sio? Watu sometimes hizo memes, kuna watu wanaweza kaja na mabango sometimes kuongea kile ambacho kimetokea kwenye verses. Sasa hiyo ni kama kitu ambayo kidogo inaondolea kitu wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri na wana vingi ambavyo vinafanya pengine waendelee kuprotect image zao.
Unajua hata hiyo ni moja kati ya reason ambayo 50 Cent pia alisema kipindi ambacho corona ipo watu walikuwa ni ndani, wapo ndani. Ilikuwa ni rahisi kuweza kufocus kwa sababu wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kushuhudia nani moja, lakini kwa sasa hivi watu wapo nje, yani kwamba kila mmoja ana harakati zake na hivyo inakuwa ni ngumu.
Yeah. Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ule special umepungua.
Yeah. Yeah.
Ndio maana nadhani founders ambao ni Swizz na Timbaland, kama wanataka hii media yao wanaifikiria ikue, wanabidi wabadilishe mtazamo huo. Labda kama wakifikiria labda kuanzisha kama media kweli versus kwamba labda ni mavideo tu yanachezwa, lakini kwa ile kukutanisha watu kuifanya, kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi kuwa tunapata versus tu za watu waliochoka, au sio? Tunataka pia hot people, au sio?
Yeah.
Tumpate Breezy pale, tumpate Drake, tumpate Nicki Minaj, tumpate Cardi B, tuwapate Migos wakae sijui na nani.
Cardi B. Yeah.
Hii kwa sasa inakuwa ngumu sana, labda si walipe kiasi gani, na ile kuwa roasted kwako kutolewa machungu na hela uliolipwa, kwa sababu otherwise why wasting your time there, au sio?
Yeah. Kabisa.
So album ya Chris Brown Breezy imetoka, nyimbo 24.
24.
Well, so Baby Sky unajua ni Team Breezy.
Na wiki hii anachia Durex.
Kwa hiyo wakati yani imetoka tu yuko pale anasikiliza, nimesikiliza kutoka kwake. Nimependa sana features pia ambazo ameziweka. Naona hajataka kudeal sana wasanii wa zamani zaidi ya Lil Wayne. Amedeal na hawa leo Lil Durk, Fivio, Lil Baby, kina nani mwingine, dada mwimbaji mzuri sana ule Ellen, nani LMI na nini, Wizkid kama hivyo na nini.
LMI. Wizkid, yes.
Okay, album umeonaje?
Ni nzuri na umesema kuhusiana na features. Unajua kama umeshagundua albums nyingi ambazo hao wasanii wana zaidi ya miaka 15 kwenye game wakizitoa, wanajaribu sana kuendana na era ya muziki wa sasa hivi. Yaani kwamba lazima nimshirikishe msanii ambaye bado wa leo, yani hata kile ambacho kinatoka yani kinatoka kileo zaidi.
Yeah. Wa leo.
Umeona? Album ni heavy, tracks 24 na no, naweza kusema kwa sasa hivi jamaa kajitahidi kwa sababu Chris Brown ndiye msanii ambaye anatoa album ambayo ina tracks nyingi sana. Ukiangalia Heartbroken, In a Full Moon ilikuwa na zaidi ya tracks sijui 40.
Kawaida yake. Double
Imekuja Indigo tracks nyingi, akaja na Deluxe ilikuwa na tracks 10. Breezy ina tracks 24, zote ni mpya. Alafu ukiachana hilo, wiki hii pia tarehe 8 anakuja na Deluxe edition ya album hiyo.
Deluxe.
So unaweza kuona ina tracks 10.
Ina addition ya nyimbo ngapi?
So inatengeneza mjumuisho wa tracks 34.
Du, Breezy.
Alafu kwenye hii ni feature mbili tu wasanii ambao wameweza kuwashirikisha.
Davido naona yumo pia.
Na niona kwenye interview ya Big Boys Neighborhood kipindi ambacho anafanya promotion kabla album kutoka, alisema huwa anakuwa unakuta amerekodi tracks zaidi ya 250. So anafanya tu selection kupick kazi ngapi zikae kwenye album.
Yeah.
Ndio inakuwa hivyo.
Kwa hiyo it's easy, easy kwake.
So easy.
Ndio maana kuna muda anatoaga mixtape anakuja na album kwa sababu nyimbo ni nyingi sana.
Yes. Yeah.
So album mimi kikweli Breezy, he never disappoints. Kwa hiyo I love it. Nimependa sana ngoma ambayo ameshirikishwa Lil Baby, lakini pia nimependa Lil Wayne alichokifanya kwenye, unajua autotune, unajua ndio wakongwe kwa kuimba na kufanyaje zile.
Yeah.
Nimependa hajaniangusha. Hivi karibuni kwa spendi anachokifanya Lil Wayne, lakini pale alikuwa afanye vizuri kabisa, lakini kwenye hiyo Breezy hajamlet down.
Kwenye kazi ambazo wanashirikishwa huwa afanye vizuri.
Chris, umeonaje album?
Ni album kali kali sana, na nakumbuka mimi ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuisikiliza, but I'm surprised kuona haijafanya vizuri vile ambavyo nilitarajia. Najua kwa ukali wa Breezy na album yenyewe ilivyo, I expect more kuliko hiki ambacho kinaonekana sasa hivi, unaelewa. Lakini nimeangalia pia interview ya Chris Brown hivi karibuni, nadhani mjadala wake wa kufananisha na Michael Jackson, yeah, yani kuna at some point kuna baadhi ya vitu labda umevuruga, I can say hivyo kwa sababu ulianza before hata album kutoka.
Umeteka hisia sana.
Nakumbuka yeye mwenyewe ameongea hiyo kwenye interview na Big Boy akasema kwamba no, you can't compare mimi na yule jamaa, yani ni level nyingine kabisa, yani huwezi. Sasa sijui, lakini unajua tena sometimes vitu kama vinavyotokea kuna baadhi ya vitu huwa vinaathirika pia. So I don't know imeaffect vipi kutoka kwa album yake, lakini nimekuwa surprised kwa sababu ni album ambayo ilistahili kufanya vizuri zaidi ya hivi ambavyo imeweza kufanya. Ingawa kuna watu ambao wanaamini, unajua Chris Brown kitu ambacho nashindwa kuelewa mpaka leo ni anakwama wapi, kwa sababu ukiangalia hits anatoa nyingi sana na ngoma kama ngoma, yani ni mtu ambaye huwa hapotei kwenye soko, yani hata kama atatoa single na nini bado zitafanya vizuri, albums pia na nini kali. Maybe wengine wameanza kurelate labda laana ya Rihanna inamtafuna mpaka leo, yani kuna watu wanaamini hicho kitu.
Yeah, ni kweli. Mpaka leo kuna watu wanamkunjia.
Yeah, yani kuna mashabiki ambao walishamkataa tu baada ya toka kipindi kile kumpiga Rihanna na nini, zile drama zilivyotokea and stuff. Kuna baadhi ya watu ambao waliopoteza ni kama hawataki tena kumsupport. So sometimes inawezekana pia inapunguza baadhi ya vitu kwenye muziki wake ama kwenye career yake. Lakini nimekuwa surprised kiukweli kwa sababu album binafsi mimi naona ni kali sana. Na kwa kipindi ambacho amekaa kimya, alikuwa akitoa toa single na nini, interval hii ya kuja kutoa tena album na nini, nilitegemea like yo, mashabiki wawe excited, wow, yani waishambulie ifanye vizuri, ingie kwenye charts mbalimbali za muziki, lakini haijawa hivyo. Kwa hiyo I don't know wapi kuna shida, lakini album ni kali.
Unajua ukizungumzia album kali inapotoka tu ndani ya wiki ya kwanza, kuna zile projections za sales, yani units, mapokezi yake kwenye digital platforms. Ukiachana hilo, ndani ya wiki ya pili tu baada ya album kutoka, upande wa chati ya album bora 200 kwa nchini Marekani inashika nafasi ya kwanza. Inashika nafasi ya kwanza au kwenye top 3 hiyo inahusu. Kitu ambacho kimeweza kunishangaza kupitia album hii ni kwamba ni vitu ambavyo nimeona kwanza hata vyanzo vikubwa vya kihabari, yani kuipa push mara kwa mara, labda imekuwa hivi, imekuwa this, hivyo ni vitu ambavyo viona ni kwa muda mrefu. Hata ukiangalia kwenye tuzo kama za BET, Grammy, jamaa utaona anawekwa kwenye nominations, lakini kuchukua imekuwa ni ngumu. Yani miaka hivi karibuni, sio kama umeona hiyo kitu eh. And that's why kuna kipindi aliwahi kumind akasema kwamba Mimi hata kama msipokuwa mnanihusisha na tuzo zenu, lakini bado mimi ndo mfalme kwenye muziki huu.
Anasema I don't need an award to be a king.
Yeah, unaweza kuona
Nadhani ilikuwa ni vita yake na Bruno kipindi kile Bruno amechukua BET.
yeah, ilikuwa ni 2018 nahisi.
Yeah.
So hata album zake kama hivi, yani album zinakuwa ni kali, lakini kama zinakuwa zizingatiwi kikubwa. Alafu nimeona pia hata usiku kwa mkia ile alimind kupitia kwenye Insta story. Anasema kwamba pale ambapo vitu vibaya vinamtokea, kama unaona hivi karibuni kuhusishwa sijui mara kumwekea madawa mrembo na kumwingilia kinguvu, mara mbwa sijui kama kamng'ata mhudumu wake, fine za hapa na pale, fujo zimemhusisha yeye, yani mambo negative yote karibu dunia nzima imekuwa ikiapa push, yani kumzungumzia zaidi. Lakini inapokuja swala la kazi kama ambavyo ameacha album, ni kama waipe nguvu tofauti na vile ambavyo wanaweka nguvu zote kwenye mambo negative ambayo yanamhusu.
Okay.
So ameonyesha pia kutokufurahishwa kwenye Insta story yake.
Well, mi nahisi mashabiki ndio wanaomweka hapo alipo Chris Brown. Kuna watu ambao hawajamkatia tamaa. Of course wapo wachache, lakini Team Breezy imeendelea kumweka hapo alipo.
Yeah.
Nadhani anabaniwa zaidi kwenye media, kwenye organizations hizi ndio ambazo zinamfanyia.
Nani organizations. Alafu jamani ni ngumu sana. Unajua siku zote mtu kama ana talent ni ngumu sana kuizuia, kwa sababu ukiangalia jamaa amekuwa na impact ya wasanii wengi sana ambao tumekuwa hatuzifahamu kazi zao, lakini tu Chris Brown kuweza kushirikishwa, mileage ya zile kazi imekuwa ni kubwa.
Yeah. Yeah.
Wasanii wa kike wangapi ambao wamemshirikisha jamaa ndio wamewatambulisha kwa hapa Afrika, mapa link wasanii wangapi kwa kuwashirikisha kwenye kazi, kuwapa mileage ya kwamba
Kuna jamaa mwandishi Nigeria aliwahi kumappreciate Chris Brown kuhusiana na ile, akairepost ile kwamba ana mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Afrika, of Afrobeat.
yeah. Yeye mwenyewe akasema ana mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Afrobeat. Yeah. Ni mtu ambaye huwa na love sana.
I wish ingekuwa na huku pia angekuwa anatupa mashavu.
Yaani huyu jamaa mpaka unasema ni maisha yake huwa ni muziki tu, kwa sababu kushirikishwa mimi nilikuwa surprise sana kumuona ameshirikishwa kwenye ngoma na Lil J.
Yeah.
Mona Lisa. Mona Lisa ndio hit ya Lil J ambayo imemtoa. Yaani Africa tunamzingatia, kuna msanii anaitwa Lil J. Hakuna mtu alikuwa anamfahamu. Hana muda mrefu sana kwenye game.
Mimi hata sijui anafananaje huyo msanii.
Yeah, hana muda hata kwenye game.
Yeah.
Imekuja kutoka remix Chris Brown huyu hapo ndani.
Akaibariki.
So unaweza kuona kabisa kwamba jamani ana roho nzuri, alafu ndio kitu ambacho kinamfanya kuwa pale alipo pia.
Na speaking of hiyo album yake utafanya vizuri, ukiangalia mfano kama Drizzy mwaka jana kwenye Certified Lover Boy, unaona nyimbo karibu zote ziliingia kwenye Billboard zikajipanga hivi.
Kwenye Billboard.
Lakini kwa Chris ni ngumu sana hata kama album ni kali hivyo.
Ngumu sana kuona hiyo kitu.
Japo mwaka huu kwa Drake album yake Honestly Nevermind, naona kama watu hawaielewi hivi. Wanasema jamaa usipeleka kwenye house.
Sasa ni dance na house na hisi hoja nani. Licha kwamba aingiza kama ngoma tatu kwenye top 10.
But it's a dope album bana.
Nimeona kuna video moja jamaa ametengeneza, amefanya version ya Drake wa zamani na Drake huyu kwenye album hii. Drake wa zamani basi alikuwa kavaa nini ile hip hop sana. Alafu sasa hivi kavaa jamaa kavaa pants kavaa na sidiria.
Okay.
Kama ndo Drake. Ndo Drake huyu nimemsikia kwenye album hii mpya.
Yeah.
I think watu labda hawakutegemea hiki ambacho amekifanya Drizzy. Walitegemea go hard kama ambavyo amezoea kufanya na nini, lakini imekuwa ni tofauti.
Yeah. Kwa sababu unajua album nyingi za Drake za nyuma anaimba kwenye nyimbo, lakini alikuwa anachanganya za hip hop, za rap zinakuwa nyingi,
Yeah. Rap singing.
Yeah.
unaona. Lakini hii hapa tunaona kafanya mwenyewe tu, kuna feature moja tu nadhani, lakini nyimbo nyingi ni zile Drake anayeimba yule, unaona, ambaye mimi Drake anayeimba mimi namkubali sana, and that's why hii kwangu mimi naona ni nzuri.
Yeah. Album ya kiwake. Katika album ambazo jamaa ametoa.
Wewe basi utakuwa unampenda Drake anaye rap.
Nampenda Drake ambaye waga anashusha ball.
Okay. Kwa hiyo nakuelewa, hata siwezi kukubishia, lakini you have no idea, mimi nampenda sana Drake aimbaye.
Yeah. Yeah, ndio iko hivyo. Ni kama anapigwa mabati pam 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 pam. Huyo unaona tu jamaa anakoma. Sasa watu ambao wameshangazwa ukiachana album ya Honestly Nevermind ilikuwa na maadhi yao.
Yeah.
Hata single ile ya Break My Soul ya Beyonce pia ina maadhi ya house na dance.
Yeah, sijaipenda ile.
Kiasi kwamba watu wamesema kwamba ndio trend ya muziki, kwa sababu hata Drake alivyotoa akasema kwamba hii ni trend ambayo anaitengeneza na kuna wasanii wengine watafuata.
Unajua imenifanya ni vunjike nguvu kutohisi kwamba album ijayo ya Beyonce itakuwa ya kawaida sana. Na hisi hivyo. By the way, tupo hapa kwa Drake. Nataka tumtambue jamaa anaitwa Mukengerwa Tresa Riziki. Huyu jamaa ni Mkongo huyu.
Jina la kibongo kabisa.
Ni Mkongo.
No.
Sasa huyu jamaa ametayarisha nadhani nyimbo nyingi kwenye album ya Drake hii ya sasa hivi. Lakini vile vile ameweka background vocals kwenye nyimbo, kwenye track ya 4, ya 11, ya 12, na ameweka background vocals, additional vocals kwenye track 4, 11 na 12. Anasikika kabisa kwenye chorus na nini. Lakini kwenye background, kwenye nyimbo 9 amepiga background vocals, yani amepiga background vocals kwenye nyimbo 9.
Huyu jamaa amewahi kuishi Tanzania huyu.
Okay.
Alitoka Kongo akiwa mdogo, akatembea kutafuta maisha, akapitia Kigoma, akapitia Dar, kaenda si wapi, sasa hivi yuko South Africa na anaongea Kiswahili kama mzaliwa hapa Mbagala. Unaona? Kwa hiyo nataka umtafute, nyimbo zake nyingi pia amekuwa akiimba Kiswahili kwa sababu ni Mkongo wa kule Kivu wapi kule ambako wanaongea Kiswahili. So ni moja kati ya Waafrika ambao sasa hivi inabidi watu wawazingatie sana. Anaitwa Mukengerwa Treso Riziki ambaye amehusika kwa kiasi kikubwa sana kwenye album hii ya Honestly Nevermind, lakini pia Mwafrika mwingine Black Coffee ambaye amepiga drums kwenye track namba 10 na of course michango yake mingine.
Executive produce
So hii album inabidi tuipende sisi kwa sababu Drake naona kawapa shavu wa Afrika au vipi?
wa Afrika. Yeah.
Well, nadhani kuna mengi ya kuongea sana, lakini kwa leo tuishie hapo. Wewe kipi ambacho ungependa kuongeza katika The Outsiders hii tuliyozungumza hapa leo au vipi? Tulikuwa nje kama kawaida. Next time tutakuja na vingine tena au vipi? Guys, kama kawaida, thank you so much kwa additions zenu kwenye show hii. Muhimu zaidi, tupigie kura tafadhali. Tumetajwa kuwania tuzo zinaitwa APVA Awards, tuzo ambazo hii show The Outsiders imetajwa kwenye kipengele cha News and Current Affairs, ambapo ukitaka kupiga kura nenda kwenye website yao ama nenda kwenye bio ya Instagram page yangu Sky Tanzania. Ukiclick pale utapata hiyo njia ya ku vote. Lakini ukifika pale utakutana na podcast. Nenda shuka chini, angalia kipengele cha News and Current Affairs, bonyeza pale utaiona The Outsiders. Tupige kura hii tuilete nyumbani au vipi? Kwa sababu imagine unajifunza vingi sana kupitia The Outsiders. Frederick Bundala, Skywalker, Chris Favors pamoja na Jacob. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.